It's about time mwanangu, E News kubwa kuliko kutoka pande za Bongo, na story ya kwanza inamuhusu Chemical Kemikali. Anasema Fid Q ni mzee mbuzi, ni moja kati ya marapa ambao bila kupepesa yani, he's number one, kwa sababu atoe track au asitoe track uwezo kumsimamisha na wasanii ambao wamekuwa wakitafuta kiki au kuzungumziwa mara kwa mara kutokana na matukio ambayo anayafanya maybe nje ya muziki, you know man. Lakini pia ametoa maelezo kuhusiana na video yake ambayo amefanya na Fid Q, kwa nini wameweka location moja tu, yani set ni moko tu wamefanyia pale, you know man. Anasema kuhitaji video nzuri si kwamba uhame set au badilishe badilishe sana nguo, yeah man, unaweza kufanya seti moja alafu mchongo kutoka mkali tu. Anapiga story na E News ya EAST Africa TV. Chemical.
Mimi nilikuwa nishapanga kwamba nitaendelea kusoma. Ni kitu ambacho nakipenda, lakini ndoto yangu naiona kule. Kwa hiyo sio kitu cha bahati, ni kitu ambacho nilikiplan. Application scholarship upati kwa bahati. Ukipata manake uli apply ukapata. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nishajipangia. Yeah.
Ukiwa kule tutegemee utakuwa unaendelea kufanya mziki au ndio maana umeamua kuachia back to back ili ukiondoka unatuachia mzigo wa kutosha?
Mziki nitaendelea kufanya, lakini siwezi kusema itachukua muda gani, lazima nizoee mazingira kwanza. Huwezi ukafika afu kaanza wakaona mtoto kaja kusoma kaja kutoa ngoma. Yeah, lakini uzuri ni kwamba shule yangu pia inajua, wanajua kwamba mimi ni msanii. They know that. Kwa hiyo from the beginning niliwaambia kwamba mimi ni msanii na vitu kama hivyo. Kwa hiyo na wao hawatamani kuona kwamba mimi napoteza mashabiki wangu. Kwa hiyo kuna interview ambayo nitakuwa napewa ya kuachia kazi za muziki na vitu kama hivyo, lakini ni mimi mwenyewe pia kuona kwamba niko comfortable enough kuachia hizo kazi. Kama kitabu cha PhD sio kidogo. Kwa hiyo lakini pia ku move sehemu nyingine kwenda kwenye sehemu maisha ambayo ni mazingira tofauti, baridi, sijui nini, kucope na yale mazingira, sidhani kama nahisi itanichukua muda mrefu mimi kuanza sasa kuwa okay sasa kwamba nisha settle sasa nianze kuangalia muziki na nini. Yeah.
Mashabiki zako wajiandae, kuna kipindi utakuwa kimya kidogo.
Nahisi mashabiki zangu washazoea hicho kitu.
Ulivyorudi hapa katikati ni kama tuliona kama unaamshamsha ya muziki hivi.
Lakini kuna kipindi nilikaaga almost miaka 2 sijatoa ngoma. Kwa hiyo nachoshukuru kwamba na loyal fans. Na yeah, kwa hiyo uzuri nikipata nafasi kama hivi, unaona nimepata nafasi nimetoa ngoma kama 3 kwa mfululizo. Kwa
Tuna ndoto ya msanii yoyote wa nchi ambayo tunaenda kwamba nikifika pale nikifanikiwa lazima nibutue naye.
hiyo uzuri ama sijui tofauti ya muziki ya wasanii wa huku na kule. Kwa mfano mimi sio rahisi. Wewe unajua wasanii wa Marekani. Nikiwaambia wasanii wa Marekani wataje, utawataja wengi. Sehemu mimi nayoenda sina uzoefu wa wasanii wa pale, lakini kila sehemu ina watu maarufu. Lakini naamini nitapata nafasi ya kushirikiana na wanamuziki wengine kwenye kazi zangu, kwenye majukwaa mengine pia. Yeah, kwa sababu naenda kukuza sio tu masomo na career yangu pia. Yeah.
Kesho ni song ambayo kidogo iko hip hop sana tofauti na kwenye mapenzi ambapo tumetoka. Lakini pia video mimi nilivyoiona ni kama tuko location moja mwanzo mwisho kama sikosei, eh?
Ile ni setup. Ni setup na ni kitu ambacho
Si ndio nasema ni seti moja lakini yani mwanzo mpaka mwisho wa video.
setup ni mbili tofauti, ila sehemu ni moja. Sehemu ni moja, yeah.
Sababu ni nini? Sasa hivi tumezoea kwamba wasanii wengi wanatuonyesha mambo mengi kwa wakati mmoja ili kufanya video zao kunoga. Wewe hujaiona hiyo sababu?
Video, ubora wa video sio location. Ubora wa video ni content. Umeona? Kwa sisi tuliona kwamba kwa content yetu ambayo tulikuwa nayo, setup kama ile ingefaa. Umeona? Kwa hiyo it's not about ushawahi kuangalia video ya kuna video ya msanii nishawahi kuiangalia, yani video inaanza anatembea tu, anaenda baharini, anaenda anavua nguo, anaziweka pembeni. Yani ndio video imeisha. Kwa hiyo muda mwingine kuna namna ambayo tusione kama video ili iwe kali basi ma location abadilike, watu wabadilishe manguo manini. Saa nyingine ni content, lakini naamini mtu akiangalia video ya kesho anaona okay, anaipata kesho, kwa sababu kesho ni ngoma ambayo huwezi ukaitengenezea script, yani kwa sababu zile bar zake ni bar to bar, ni inaongelea maana. So huwezi kusema tumia kama una elimu katafuta location ya IQ na vitabu, tafuta location labda ya hauwezi, kwa sababu kila bar ile ngoma ina almost bar kama 32 tuseme.
Na ndio tulikuwa tunawaza.
Sasa na kila bar inabeba maana kubwa, tofauti kama na nyimbo ambayo ingekuwa kawaida tu.
Which is mlishindwa kutumia hata ba labda 10 hivi kwa sababu ya gharama labda ya video na nini?
Sio gharama, ile video of course ni gharama. Wewe pale unavyoiona unaona kuna watu wangapi kwenye ile video?
Si washikaji wale wana na nini?
Washikaji wale ni watu ambao wameitwa kufanya kazi ya kesho, lakini wako designs, wamevalishwa, sio wamefanya nini, they are all the same. Kwa hiyo niseme tu watu wanaweza kaona kwamba ni moja ya video ambayo mimi nimegharamikia.
Video simple. Kwa hiyo ni video ambayo kwenye video zako ambazo umewahi kufanya, ile ni video ambayo imechukua mkwanja wa Kemi.
Of course. Of course. Of course. Of course. Kwa sababu ukiangalia watu kwanza location watu walikuwa wengi.
Na hao watu ni watu tu ambao hauwaiti tu, jamani njooni kurekod. Mimi sipendagi kushoot video afu baadaye nikaanza kugombana na watu, sio alifanya hivi. Kwa hiyo ni watu ambao wameitwa, walipangwa, lakini pia nilikuwa na shoot na msanii mkubwa kama Fid Q. Fid Q huwezi kumuita tukamwambia njoo location, valia hapo. No, unamchukulia. Tulienda kule tukamchukulia sehemu ambayo alikuwa comfortable, anakaa, anashoot, muda wake ukifika anarudi, anafanya nini. Kwa hiyo niseme kwamba ni
Moja ya video za gharama alizowahi kutengeneza Chemical.
so long as hela yako inatoka mfukoni, kila video yako, kila kazi yako ya muziki lazima ina gharama, kwa sababu mimi ile hela ni sikusema kwamba okay haipo tu haina kazi nikaichukua nikaishoot, lakini nisema kwamba of course ni moja wapo ya gharama ambazo ni video ambazo nimeshoot kwa gharama.
Uliweza vipi labda kusema kwamba wakati huu ni wakati wa kumwachia Fid Q ambapo watu wanaona kama yeye mwenyewe yuko pembeni kidogo kwenye muziki? Unahisi bado soko lake lipo?
Yeah, soko la nani? La Fid Q. Fid Q ni God man. Ni mzee mbuzi. Unajua maana mzee mbuzi? Unajua kuna watu fulani hivi, yani huu muziki ulivyo, kuna mtu akishafikia level fulani, he will always be there. Ataendelea kuwa mkubwa. Na achie ngoma, asiachie ngoma, sijui afanye nini, yani tayari kashajijenga.
Achie ngoma, asiachie ngoma.
Kwa hiyo mtu kama Fid Q ubora wake hauwezi kuisha hata siku moja. He is there, yani he will always be there. Ukisema legend wanaofanya vizuri, legend ambao kila msanii mchanga wa hip hop anatamani kufanya naye ama mkubwa whatever, ataendelea kuwepo. Kwa hiyo thamani yake haibadiliki Aisha.
Wasanii wanaangalia sana trending za kwamba nani ana trend sasa hivi kwenye hip hop ili na mimi niingie kwenye trend we.
Mimi naangalia ubora. Sijawahi, ukiangalia muziki yangu, hata trend ya nyimbo ambazo nimetoa, najiamini nini, nimetoa Papara, ni wimbo ambao watu wanaachia mapiano, maana nimetoa Papara, ni wimbo ambao uko very slow, unaongelea mapenzi lakini unaenda, unapigwa, unafanya nini. Nimetoa Kesho, ni wimbo ambao uko nje kabisa ya trend ya muziki wa sasa hivi. Kwa hiyo kitu kama ni kibora kinaenda. Mimi siangalii trending, siangalii nani anafanya vizuri, nani anafanya vizuri, naangalia ubora, lakini pia naamini mimi kwenye ndoto yangu ya kufanya na wasanii wakubwa Tanzania imetimia kwa kufanya kazi na Fid Q.
Na Fid Q bado ni bora kuliko wasanii wote wanaotrend Bongo.
Sasa kila mtu ana trend kwa style yake ya muziki.
Tunaangalia ubora mzee.
Hatuangalii trending. Sasa huwezi kusema Fid Q ni sikiliza sasa.
Tunaangalia ubora.
Huwezi kusema kwamba Fid Q ni msanii bora kuliko wanao trend. Yaani tayari hapo umechanganya maji na mafuta. Unachanganya trend.
Tunaongelea wasanii wanaotrend kwenye hip hop mzee.
Kutrend sio ubora. Mimi naangalia ubora.
So
Kwa hiyo Fid Q ni mmoja wa wasanii wa hip hop bora kwangu.